Mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Stein TV? Mimi naitwa Keti na hii ni Stein TV. Tuko maeneo ya Sakuveda. Tuna vingi vya kuzungumza siku ya leo. Tuko na mama ambaye ndiye mwenye umiliki wa hii nyumba ambayo imebomolewa. Tuko na mwenye nyumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Tunakufahamu nani kwa majina?
Mimi naitwa Lucy.
Lucy nani nani?
Lucy Hasani.
Lucy Hasani. Pole sana kwanza kwa matatizo.
Asante.
Pengine unafahamu baada ya hapa unapakuelekea?
Sina pa kuelekea.
Ni nini ambacho kimetokea na kimetokea muda gani?
Muda siwezi kujua ni saa ngapi. Ila kimetokea leo Jumamosi. Na leo Jumamosi sio siku ya kazi. Inakuwaje wao watoke kule waje bila kazi nani, bila nani kuwaita wajumbe, mwenyekiti wa serikali ya mitaa wala mjumbe wala diwani kuwapa taarifa. Imekuwaje? Na kama ni halali yake na kesi iko mahakamani tarehe 22 watu wanatakiwa waende mahakamani. Yeye kwa nini aje leo kinyemela aje atoe nani?
Tarehe 22 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4.
Mwezi huu yani. Pole sana. Kuna wapangaji wanasema kwamba tumeshapokelewa kodi miezi ya hivi karibuni, kwamba mwenye nyumba alikuwa anafahamu kwamba kuna tangazo la wao kuhama. Sasa kwa nini anapokea kodi na wakati anafahamu kwamba kuna tangazo la kuhama na si, wao kama wao hawana taarifa kama hiyo?
Mimi sijapewa hiyo taarifa kwamba kuna kuhama, kwa sababu mara ya kwanza walikuja wakatoa watu nje. Walivyotoa watu nje, kesi ikaenda mahakamani. Bado tuko mahakamani. Wao walichokuwa wamekifanya, wakaona kwamba hapa tutawezaje kufanya hii kazi. Wakaona kwamba sababu yule mzee walishamchukua wakamweka Segerea.
Mzee gani?
Mwenye nyumba Polikapi Lazaro.
Baba mwenyewe.
Wakaenda wakamweka Segerea. Baada ya kumweka Segerea wakaona hapa sasa tutafanyaje? Baada ya kuona kwamba watafanyaje, ngoja tumchukue mke wake na watoto wake. Wakanipeleka Goba. Walivyonipeleka Goba, kituo cha polisi.
Goba sehemu gani? Okay.
Nikaenda Goba, nilivyofika Goba nikalala siku hii moja. Siku ya pili kakaangu akaja akatuwekea zamani tukatoka. Ikabidi sasa yule aliyosema sisi tu nani ametushtaki tumeenda kupelekwa Goba. Tumekwenda siku ya kwanza, ile ya pili yake hajaonekana. Tumekwenda siku ya tatu hajafika. Tumekwenda siku ya nne hajafika. Siku ya tano hajafika Goba. Matokeo yake wale askari wa pale nani Goba akatuambia kwamba rudini nyumbani mkaendelee na kazi zenu. Mwaka huu mwezi wa tatu kaenda kushtaki wapi? Mahakamani Kawe na Goba kapeleka. Akamwambia hii kesi si ilikuwa ya mwaka jana? Kwa nini uje tena leo? We mwenyewe si ulikuwa ufiki? Kuna sababu zipi?
Ni nani anahojiwa hivyo?
Alikuwa anahojiwa huyo Rashidi Yosef.
Rashidi ni nani kwenye hili eneo?
Rashidi anadai kwamba ni eneo lake, lakini hili eneo sio la kwake. Sababu kuna kila kitu, makaratasi yapo. Leseni ya makazi analipa Polikapi Lazaro. Research ya Wizara ya Ardhi iko imeandikwa jina Polikapi Lazaro. Mmiliki halali ni nani? Polikapi Lazaro. Tatizo ni hapa, kuna nyuma. Kuna takrima ambayo inatembea. Maana ingekuwa bila takrima hapa pasingekuwa hivi. Mara ya kwanza hivi walivyokuja kuwatoa watu, hao wajumbe wa serikali ya mitaa. Tafuteni wateja muende mkawapangishe pale kwenye ile nyumba.
Wajumbe wa serikali za mtaa hao.
Wanakuja wanapangisha watu. Mimi nikasema mbona wamezunguka tena? Kawaambia tuache kama walivyo.
Kama wanapangisha watu na wewe uko hapa hapa unatazama, ulikuwa unachukua uamuzi gani?
Wanasema kwamba nyinyi hilo kesi sisi haituijui. Kwa hiyo tuiache. Yule mzee pale ile eneo ni la kwake, analipa mwenyewe. Maana siku hiyo mahakamani umeulizwa nani mmiliki halali wa nani wa eneo? Nani analipa ile eneo? Yule shahidi yake akasema ni Polikapi Lazaro ndo analipa. Nani mwenye leseni? Polikapi Lazaro.
Huu uamuzi wa kuja kuvunja hapa na kuambia watu watoe vitu, kunatakiwa kuvunja hapa si mahali pao, uamuzi umefanywa na nani?
Mimi siwezi kujua kwamba ni waamuzi sababu nilikuwa chooni.
Kwa sababu sisi tumekuta tu mapolisi nje.
Mimi nilikuwa chooni naoga. Kidogo nasikia watu wanalia. Mara mtoto wangu kaja akaniambiaje? Mama, wanavunja. Wanavunja. Mbona karatasi hawajaleta kama wamekuja kuvunja? Kwa nini wasitoe? Kusema kwamba jamani, serikali ya mitaa imekuja 1 2 3. Watu wanajua kwamba cha kufanya. Sasa yeye amekuja tu moja kwa moja kuvunja. Ana maana gani? Na
Mahakama iliamua nini?
mahakama yeye anayokamatia ya mwaka 2014.
Kesi ambayo ilikwenda mwaka 2014.
2014 ambayo ilitupwa pembeni.
Ina maana mpaka mwaka huu na mshindi akawa ni nani?
Yaani baada ya kulipa ile takrima ile milioni 2 kwa Jaji Ngwala, Alivyopewa milioni 2 Jaji Ngwala ndo akaamua kumpa yeye. Sasa mimi nikamwambiaje haiwezekani kitu kama hichi, tukasonga mbele. Unaona? Sasa tukisonga mbele kila kinani ile kesi inakwenda inarudi nyuma. Inakwenda inarudi nyuma.
Haijawahi kuisha.
Haijawahi kuisha mpaka leo, na kesi iko mahakamani tarehe 22 mwezi huu.
Mpaka sasa hivi una uamuzi gani baada ya nyumba kuvunjwa, hauna taarifa?
Tunakwenda mahakamani tarehe 22 tukajua huko huko.
Na hawa wapangaji unawaacha kwenye hali gani?
Hawa wapangaji mimi nitajua cha kufanya. Lakini hapa mimi siondoki. Siondoki kabisa.
Wapangaji 29 naambiwa.
Sio 29 bwana.
Wangapi?
Kuna vyumba 25, katika 25 toa vyumba vinne.
21. Kwamba kuna wengine wana chumba sebule hivyo yani. Okay. Una ombi gani basi kwa serikali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kesi haijaamuliwa moja kwa moja mpaka tarehe 22?
Mimi ninachoomba, kama kweli ipo haki ya mtu, jasho la mtu aliliwi bure. Haki ya mtu ipo. Serikali iangalie kwa mbele, kwa mkono mwingine iangalie mbele, sio mtu anakuja tu anaamua anavyotaka sababu kapewa milioni 2. Ni kitu hicho hamna. Twende haki kwa haki.
Huyu mtu labda pengine anaishi jirani na hapa,
Aishi hapa.
anatokea wapi?
Alikuwa anakaa hapo Kawe. Baada ya mgogoro tena mara pili nasikia sijui yuko Goba kwa dada yake. Na kesi yeye kaifungua yuko mahakamani tarehe 22 tunatakiwa tuende mahakamani.
Kwa tarehe 22 ni mahakamani mwezi huu wa 4, kwa ajili ya kwenda kujua mbivu na mbichi kuhusiana na eneo.
Tuone.
Poleni sana.
Tushapoa. Mimi hapa siondoki kwenda kokote.
Okay.
Na siendi kokote kule. Siendi kokote kule.
Umewasikia wapangaji wako?
Wacha wakae wanifuate.
Unaitwa nani kwa majina?
Pendo Joshua.
Niambie, ni nini ambacho kimekugusa kwa kiasi gani tukio kama hili kutokea hapa? Hasa kwa wewe ambaye unasema kodi ilikuwa juzi, ilikuwa tarehe ngapi kwanza?
Nimelipa tarehe 9
Mwezi huu wa 4.
mwezi huu wa 4 miwili.
Umelipa miezi mingapi? Haya, umejipangaje?
Sielewi, sina hela.
Umemsikia mwenye nyumba lakini amesema atajua nini anawasaidia.
Atajua nini huyo muongo tu anatudanganya hapa tu.
Pengine anaweza karudisha kodi hata mwezi mmoja.
Angetusaidia tungeshukuru kwa sababu tungepata na si chanzio. Sasa kama sasa hivi mvua imetunyesha tupo nje hatuelewi. Watu wamekuja kuvunja, toeni vitu nje, vingine tumeibiwa hatuelewi vimeenda wapi.
Kuna kuibiwa tena?
Kuna aliyepoteza 400,000, mwingine sijui 500,000, mwingine pochi ya hela, kwa sijajua yeye anasema kwamba ilikuwa kama 500,000 hivi.
Wewe umepotelewa na nini kwenye vitu vyako ambavyo vilikuwepo ndani?
Kuna TV sijaiona na vitu vingine vidogo vidogo, kwa sababu vitu vyote bado sijavikusanya, ndio natafuta tafuta vilipo hivyo.
Una lipi la kuzungumza sasa kwa wenye nyumba ambao wanakuwa na migogoro ya namna hii?
Wawe tu wawazi, yani wao wanasema kwa sababu yani wanatuingiza hasara mara ngapi? Kama mara mbili. Yani si natumiza si wapangaji, si tunaenda kupanga tunaona watu wanaishi kwa amani na hatuambii kwamba kuna mgogoro. Hata kama yani kama kuna kitu unatakiwa mpangaji umeweke wazi.
Bwana, mnatakiwa kuhama mwezi wa 6 ili mtu ujipange.
Hicho kinatakiwa, lakini mtu akikaa kimya hivi hivi na kwa shida.
Unahisi mama anafahamu taarifa ya kwamba mnatakiwa muhame, anaijua?
Sisi polisi alivyodai, sisi tumewauliza kwa nini umetufanyia hivi, afu asubuhi asubuhi sisi tunaenda wapi, tunafanya nini na mvondo hii hatuelewi, kwani tumetoa juzi. Akisema kwamba kabla ya siku sijui ngapi walikuwa wameshatoa nini taarifa.
Kwa hiyo kwenye hili unasema kwamba mama mwenye nyumba alikuwa anafahamu.
Mapolisi wanasema alikuwa anafahamu, na kama alikuwa anafahamu, kwa nini achukue kodi zetu mwajana mwajuzi? Leo tunakuja kugongea tena. Mwenyewe alinifuata kabisa mi juzi, kanigongea juzi asubuhi kabisa alfajiri. Naamka vipi? Hela yangu ya kodi. Hela yako ya kodi, subiri siku mbili tatu mama nivumilie. Kwa nini hujaja kutoa ripoti kuwa hela yako haijaenea? Nikasema basi ngoja nikupe iliyobakia, hiyo nyingine nitakumalizia sawa. Nimechukua hela ndani, nimempatia. Leo nipo zangu kwenye mihangaiko, napigiwa simu. We, mama Naiani, fanya haraka kimbia. Huku utakuta vitu vyako vyote havipo, tumevunjiwa nyumba. Tumevunjiwa nyumba vipi? Nafika ndo nakuta hapo nyumba inamalizikiwa kuvunjwa. Nafika kule niliweka kihela changu chakula siku mbili tatu, nakuta hakipo, kimeondoka, kimeibiwa.
Sielewi kimeenda wapi. Na nyumba imevunjwa, vitu tumetolewa nje, hela kodi nimelipa, mimi naenda wapi? Nafanyaje? Sina hata hela ya kuanzia hapa nilipo, sina hata hela ya kula mchana, kusema mchana nitachukua hii hela niende nikale. Napata wapi hela? Namfuata yeye mama mwenye nyumba, namwambia kuhusu hela ambayo nimempa kodi, anasema naye mwenyewe haelewi. Mimi kama mpangaji nasaidiwa na nani? Na hela nishatoa.
Kama hata kupatia pesa yako utafanya nini?
Sina cha kufanya, sijui hata cha kuelekea. Sina yoyote hapa mjini kusema nitamfuata nitamlilia hali.
Umetokea wapi wewe mkoani labda?
Songea.
Dar es Salaam hapo umeingia mwaka gani shosho?
Nimeingia muda ila nilikuwa naishi na dadangu Kigamboni, ndo nikaja huku kuja kuanzisha maisha yangu, ndo nikaja kupanga. Na sio mzoefu sana wa kupanga, kuja kupanga ndo nakuja kupanga kwa huyu mama. Na kingine wenye nyumba tunawasisitiza, kama nyumba zina migogoro wasio wanapangisha watu, wasubiri migogoro yao iishe, ikishaisha ndo watu wanawapangisha. Hasara tunakula sisi wapangaji, tunakula hasara mara mbili. Vitu ndo kama vitu vinatolewa vinaibiwa. Tunatoka hapo, haya, kodi zinachukuliwa, tuna uhakika wa kupata kodi yote hapo. Uhakika mama yule kutoa kodi kutupa sisi anao.
Ulimpa miezi mingapi?
Nilimpa miezi mitatu.
Kodi kwa mwezi ni shilingi ngapi hapa?
Kwa chumba changu nalipa 30,000 kwa mwezi mmoja. Pesa nimeshatoa, nafanyaje? Na juzi pesa nimetoa juzi. Na sio nilimfuata, yeye mwenyewe kanifuata. Na kama ile sakata alikuwa analijua, kwa nini aje achukue pesa? Maana mapolisi wanadai yeye amempa taarifa. Maana sisi tumeuliza mapolisi, kwa nini mnamtuvunjie? Kwa nini msitupe taarifa ya kuwa mnakuja kuvunja? Kwa hiyo ndo hayo.
Ushauri kwa wenye nyumba.
Mimi ushauri kwa wenye nyumba tu wao nasema ukweli, kwa sababu mtu unapokuja kupanga sehemu hawajui wametokea wapi, wengine hapa ni wageni, sisi hapa tuna ndoto zetu, tumekuja kutafuta maisha.
Watu wana ndoto zao.
Tumetoka huko mikoani, sisi humu ni wagenini, tumefika tumepanga nyumba, tunajua tunaishi vizuri. Ila ile tabia ya kutuambia kwa ina ugomvi hawasemi. Tumehangaika leo asubuhi, nimetoka zangu huko, maisha yangu ni ya kuuza mboga mboga, nimetoka zangu nakuja naulizwa, mdogo wangu anaosha vyombo ananiambia tokeni nje, wanataka wavunje nyumba. Nikamwambia kina nani? Eti huku. Ndo natoka nje nakuta kweli magari yako hapo, maaskari wanaanza tokeni nje, msiache kitu chochote. Mimi nikamwambiaje, tunaenda wapi na mimi na mtoto? Wakasema kwani wewe mwenye mtoto ulikuwa hujui kinachoendelea au? Nikasema hatujui, na ndio maana tarehe 1 tumetoa hela ya kodi.
Tarehe 1 mwezi gani huu?
Mwezi huu tumetoa kodi ya miezi 3. Sasa tunashangaa tunaambiwa hivyo. Akasema hapana. Kwa nini? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi siendi, nitoke na vitu vyangu mvunjie humu humu mtatulipa. Akasema we mama na mdomo. Nikamwambia mimi sina mdomo, ila mimi nakwambia kiuhalisia, kwa sababu hatuna hela ya kula, hatuna hela tukapange wapi, hatuna chochote kile. Kwa sisi tunaenda wapi? Turudi Kigoma kwa mguu ama? Akasema hapana, nyie ndo mtajua nyie, kwa sababu taarifa mwenye nyumba alikuwa nazo.
Anaenda wapi?
Tukasema hapana, haiwezekani. Kwa sisi kama sisi tulikuwa tunaomba tu msaada.
Baada ya hapa.
Mwenye nyumba, baba mwenye anaumwa, ni mgonjwa,
Yuko sehemu gani?
hatujui wamemtoa humo ndani nduki, hatujui wamempeleka wapi, hatujui.
Leo amemtoa Nduki?
Leo wewe wamemtoa, wewe toka wewe mzee, nyumba inavunjiwa hiyo, toka. Akamwambia jamani, mimi naenda wapi? Ni mgonjwa. Kwa hata tukimdai hela hatujui kama tutazipata, kwa sababu yeye mwenyewe ni mgonjwa, kila siku Muhimbili anapelekwa. Kwa hata hizi pesa zetu tulizotoa, hata kama tukisema tumdai mwenye nyumba hana cha kutupa, kwa sababu mume wake ni mgonjwa, anaenda hospitali kila siku, anaenda Muhimbili.
Hana cha kuwapa.
Kwa hata hizi pesa tulizotoa za kwenye kodi, labda ambaye ametoa leo ndo amefanyaje, amerudishiwa, kwa sababu leo ilikuwa haijatumika. Lakini waliotoa sijui kuanzia tarehe 1, sijui tarehe 8, sijui tarehe ngapi, wote hela ishatumika, kwa sababu mzee mwenyewe ni mgonjwa. Kwa hiyo sisi tunachoomba msaada, watutafutie eneo la kwenda. Hatuna pa kwenda, tuna watoto, hatuna pa kuishi.
Una familia ya watu wangapi?
Mimi na familia nyingi na wadogo zangu wawili na mtoto mdogo. Hapa kuna sehemu nimemweka tu kwa sababu ya hizi sekeseke. Nimempeleka huko mtu amtafutie chakula ale. Kwa hiyo msaada wangu ndio nilikuwa naomba.
Msikilizaji na mtazamaji wa Stein TV, nadhani utakuwa umeona hali halisi ya eneo la hapa, nyumba moja ambayo inapatikana maeneo ya Sakuveda. Kuna mengi ambayo yanaendelea hapa, kila mtu anajaribu kuzungumza kwa hisia ni namna gani ambavyo ameguswa zaidi na amekumbwa zaidi na sakata kama hili. Tuendelee kututazama, tuna mengi ya kukuonyesha. Karibu sana.